Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye topic ya leo. Leo tuna mada inasema hivi kwamba mbinu 6 za kumwendesha ex aliyekuacha kwa dharau. Inawezekana kwamba imetokea, imekuwa ni bahati mbaya kwako kwamba ex wako sasa amekuacha, mbali na kuacha lakini bado amekuacha kwa dharau, amekuacha kwa kudhalilisha. Lakini pia inawezekana bado anakutumia kejeli na vijembe, lakini pia na maneno ya kuzidi kukuumiza zaidi. Sasa ex wa sampuli hiyo ni ex hatari sana, ambaye usipokuwa makini utajikuta unapata pressure, unapata msongo wa mawazo na unaweza ukute unaumia maisha yako yote. Sasa nataka ex wa hivi mkomeshe kwa mbinu hizi 6, hatorudia, na hata kama akirudia basi kipigo kitageuka na ataanza kuumia yeye badala yako. Kitu cha kwanza kabisa ni amini kuwa chanzo cha furaha ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Hichi ukishajua huu ukweli, basi hautoweza kuendeshwa na ex ambaye anakudharau, hautoweza kuteseka na ex. Amini kwamba wewe ni mwenye furaha na unahitaji furaha, na azima anza kupambana kuwa mwenye furaha. Anza kufanya mambo yanayokupa furaha, kuwa na watu wanaokupa furaha, kuishi maisha yako na kuyapenda na kuyathamini na kufanya vitu vyote ambavyo vinakupa furaha. Lakini cha pili ni usimtegemee kwa chochote, ishi maisha yako na penda jinsi ulivyo. Inawezekana ni ex wako, lakini bado unamtegemea, bado ni ombaomba kwake, bado unataka akusaidie vitu. Aidha una watoto, lakini bado unakuwa unataka kwamba anakutumia pesa, anafanyaje, anawalea watoto. Lakini mimi nakushauri kama una uwezo na una uwezo wa kusimama na kupambana, wewe amini na pambana, ishi maisha yako, usimtegemee kwa namna yoyote. Nakupa uhakika maisha yako yataongezeka viwango kila kukicha, na yeye kwake yatazidi kupungua na ataanza kujuta kwa sababu thamani yako itazidi kuongezeka. Lakini cha tatu ni usimtegemee mpenzi wako au akupangie hatima ya maisha yako. Kumbuka hatima yako, hatima ya maisha yako unayo wewe mwenyewe. Usitegemee mpenzi wako, usitegemee ex wako ndo aanze kukuathiri na kuisahau ndoto yako, kusahau maisha yako, kusahau malengo yako. Wale watu au ex anayekufanyia hivyo mpuuze, mdharau, muone kama mjinga ambaye amekuja tu kutoa maneno ya ajabu au kukuumiza, lakini hana ishu yoyote ya kuweza kukubadilisha. Lakini cha nne ni jali na kupenda maisha yako. Ukipenda maisha yako, ina maana hautosikia kelele zozote za nje. Haijalishi wanasema mara ngapi, wanakudhalilisha mara ngapi, wanatangaza mara ngapi kwamba wewe huwezi, umefilisika, umechoka, umezeeka, hauna chochote kile. Lakini nataka nikwambie wewe ni thamani yako ni kubwa. Haijalishi wewe ni bibi wa miaka mingapi, haijalishi umeshakuwa unahisi siwezi nikaolewa, lakini bado una nafasi na unapendwa na una haki ya kupendwa na kuthaminika, na utapata mpenzi sahihi ambaye ataonesha thamani yako. Lakini cha tano ni mpe Mungu moyo wako, sio mwanadamu. Watu wengi hapa duniani kwa nini wanateseka na mahusiano? Kwa nini wanahangaika na mahusiano? Kwa nini wanasumbuka sana kila siku ya Mungu? Ugomvi, chokochoko, changamoto kila siku, kwa sababu mioyo yao wamewakabidhi wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu tu akikunyima raha au akifanya kitu kikawa tofauti, basi ni mwepesi kuumia. Ndio maana nakupa uhakika kwamba ukiwa umempa Mungu moyo wako, basi mwanadamu hataweza kukuumiza kwa jambo lolote. Hata afanye kitu chochote kile cha kukutishia, lakini kile kitaweza kuharibiwa na hakitoweza kudhuru, kwa sababu haumfikirii au haumfikirii yule mtu ambaye amebeba tatizo. Tatizo litakugusa tu kwamba yule alobeba tatizo ni mtu wa karibu na lile tatizo linakulenga wewe. Lakini kama ni mtu ambaye umemweka mbali kimawazo, kihisia na kila chochote kitachofanyika ili kisikudhuru kwa namna yoyote, lazima uwe na uwezo wa kutengeneza mipaka kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita na cha mwisho ambacho nakushauri kifanye ni mkatie mawasiliano. Inawezekana bado una connection, unahisi bado unamhitaji, kwa hiyo umeamua kumfungulia.
Lakini unapokuwa umemfungulia ex wako, inaonyesha kwamba bado umempa nafasi kwenye maisha yako, bado unamtegemea, bado unamhitaji, ndio maana hujamfungia simu. Lakini ukishamblock kila mahali, ukamfutia mawasiliano, ukamkatishia mawasiliano, ataona kama kweli hapa sasa nanyosha mikono naenda kupoteza. Kwa kama anakupenda ataanza kupambana usiku na mchana ili akurudishe. Lakini kama ni mtu ambaye hawezi akarudisha moyo, utashangaa ataenda mazima. Ndio maana muda mwingine nashauri kwamba inabidi ifikie hatua useme kwamba yes, hichi kimetokea, ukiri tatizo na move on. Lakini ukiwa unashikilia au ukambeba mpenzi ambaye amesha kuacha, amesha kuumiza na pambana kila siku hataki kurudia na wewe, na wewe ukazidi kumshikilia, unapoteza muda wako wa kufocus na kupata mpenzi mwingine sahihi, lakini pia unapoteza malengo yako na nguvu zako, lakini pia unapoteza muda wako wa thamani sana hapa duniani. Napenda sana, jali muda wako, jali nguvu zako, jali thamani yako, jali ndoto zako. Usijali sana maisha ya mpenzi wako na kuumia sana kwa ajili ya mpenzi wako na kusahau maisha yako. Maisha yako ni ya thamani. Kwa sababu kumbuka, ulikuja hapa duniani peke yako, utaondoka peke yako. Je, huko unakoelekea utajibu nini kwamba ulipotumwa hapa duniani umefanya nini cha maana, cha thamani na cha tofauti? Je, ulikuja kupenda na kuumizwa au ulikuja kuboresha maisha yako na kubadili historia hapa duniani? Nawapenda sana, nataka muwe watu bora wa thamani kuliko kutawaliwa na mapenzi na kuumizwa na mapenzi. Asante sana and see you on the next lesson.